Si nimeamua mimi.
Yeye ndio maamuzi mwenyewe. Kama mtoto mdogo unamuona, huyu sio mtoto mdogo bwana. Huyu sio mtoto mdogo. Huyu mtu mzima. Huyu sio mtoto mdogo, huyu mtu mzima. Kama kaamua hivyo ujue kaamua yeye mwenyewe. Yeye ndo anajua maisha, yeye anajua familia yake wote, yeye ndo kila kitu.
Da, sema sasa mzee, sisi kiukweli tungetamani kufanya hivyo, lakini mkataba tulionao hata kwenye mabegi ni mkataba wa shilingi milioni 10 tu. Hey, bana, ni msimu wa pili tena, ni kwa mara nyingine. Mimi naitwa Puma Shafi Comedian. Eh bana, hii hapa inaitwa Tembea Kitaa ukiwa na Foxy. Eh bana, kuna mchongo mmoja ambao tumepewa hapa. Kuna mzungu amejitokeza alafu anataka figo. Umeshaona mwanangu? Kwa hiyo kuna kama milioni 10. Kwa hiyo nataka niwaulize wanangu wa kitaa tujue kwamba itakuwaje mwanangu, milioni 10 so poa, si ndio? Kwa hiyo nataka tupite mtaani tuulize, kuna watu wengi sana hapa watajitokeza. Kwa hiyo tutaangalia kwamba je, ni nani ambaye atakayetoa figo kwa shilingi milioni 10, si ndio? Naona kama wanangu kama wanagoma hapa, alafu mizinguo ni mingi. Ehe, oh bro, niambie mwanangu.
Ya safi ndugu yangu.
Shwari. Wewe unaitwa nani?
Shwari kabisa. Ah, sasa mimi naitwa Kidi Mantelo mwana.
Unaitwa Kidi Montelo.
Yeah, of course.
Kidi Montelo, kuna dili tumepata hapa haraka haraka. Kuna mzungu ametoa shilingi milioni 10 anataka figo.
Yeah. Ah, asema Mungu kwa usawa huu mwanangu, so figo tu.
Ehe.
Hata mapafu nampa kudadeki.
Oh, kwa hata mapafu unatoa.
Yaani mapafu fresh, yani akijaa tu yuko wapi kwanza?
Wewe unaua.
Yaani mimi na
Mzungu mwenyewe yupo, kwa hiyo unaona kubali kama unataka.
fresh tu. Ha?
Kwa hiyo sasa ni pafu pamoja na figo.
Yaani sio figo tu, mapafu yote akitaka nini baridi mimi namgea.
Da mwanangu nitakutafuta. Au sio? Fresh. Oh dogo niambie. Njoo mwanangu usiogope. Vipi lakini?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Eliakim.
Eliakim.
Ndiyo.
Eliakimu japo ni mwanafunzi lakini sisi tuna dili tumepata, si ndio? Kuna mzungu ametoa shilingi milioni 10 anataka figo, unaweza kutoa?
Ah ah.
Kwa nini sasa?
Siwezi nikatoa kiungo changu kamili kwa hela.
Kwa nini usitoe? Kinatoka si hela hiyo?
Ah ah, sitaki.
Wewe hutaki hela?
Ndio.
Milioni 10?
Mm.
Kweli?
Ndio.
Da, umechezea bahati wewe.
Ah ah, hamna.
Wewe uhitaji. Wewe vipi?
Sitaki.
Wewe hutaki.
Eh.
Wewe unataka shilingi ngapi ili utoe figo?
Sitaki chochote.
Hutaki chochote?
Eh.
Haya bwana, sio mbaya bwana.
Maamuzi gani sasa nikaangalia?
Siku nyingine mwanangu. Oh, anaona kama wana wanatukataa lakini inakuwa sio mbaya. Boda vipi lakini? Shwari. Ona bro basi. Mbona wewe anakushona? Au sio? Oh, sio niishi na brother hapa. Bro niambie mwanangu. Sorry mwanangu. Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bana tuna dili sisi tumepata hapa haraka haraka. Kuna mzungu ametoa kama milioni 10 anataka figo mwanangu.
Ah, hiyo mwanangu mbaya sana.
Ah, oh, pesa hiyo.
Ah, hiyo siwezi mzee wangu.
Oh, utaki hela?
Ah, no no no.
Utaki hela?
Hiyo hapana mwanangu.
Au sio? Oh, mwanangu inakuwa kama kipengele hivi sielewi. Lakini sio mbaya, nimekwambia kwamba tembea na Foxe TV. Huu hapa ni msimu wa kwanza kabisa. Huko na mimi Shafi Comedian kama kawaida bado tunasonga na tuko mtaani panaitwa Mwenge, si ndio? Dada. Dada, mbona unatukataa dada? Ehe, kuna mwanetu mmoja huyu hapa. Oh bro. Bro, sorry mwanangu mara moja. Ehe, niambie mwanangu.
Safi safi, inakuwa fresh.
Uko vizuri? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Benjamin.
Benjamin.
Ndio.
Benjamin, kuna dili tumepata mwanangu. Kuna mzungu amejitokeza ametoa shilingi milioni 10 anataka figo.
Ah, hapana.
Oh, hutaki hela?
Ah, wa figo mimi hapana. Figo.
Wewe umeonekana kama mwanachuo afu mmefungua vyuo sasa hivi. Oh, hela ngumu hii.
Ah, figo mimi hapana. Labda kitu ya figo hapana.
Au unataka shilingi ngapi ili upewe utoe figo?
Kwa figo hamna. Yaani kwa figo sidhani, yaani kama nitaweza kutoa hela kwa figo.
Wewe hutaki hela?
Yaani kwa figo yani si hela gani nishawishi yani. Labda toe bilioni 10 rafiki yangu.
Unatoa?
Labda bilioni 10 atoe.
Oh, sasa hapa kuna milioni 10 kama vipi wewe dondoshe chap chap.
Hapana, hapana. Kwa milioni 10 hela ndogo sana. Milioni 10.
Sababu ukikubali sisi tunasaini mkataba hapa.
Yaani milioni 10 hela ndogo, milioni 10 inaisha sasa hivi tu.
Oa basi poa mwanangu, umetisha sana, si ndio? Oa bro, niambie mwanangu. Oh, au kwa issue njae. Basi sio mbaya bana, si bado tuko mtaani. Haya bana kaka. Mimi na swali dogo hapa, kuna mzungu ametoa dili haraka haraka. Kuna milioni 10 anataka figo, tunafanyeje?
Hapana kaka, hatuna haja hata kukujibu. Anataka figo.
Anataka figo.
Hapana kaka, tunaomba katafute figo kwa watu wengine. Sasa hivi kuna nani
Kuna da, sema kama unatubania hivi lakini sio mbaya. Basi mimi nitafanyeje bana? Kwa hiyo hutaki
Hapana kaka, yani hayo mambo ya Freemason hayo si hatutaki.
figo milioni 10, huyu mzungu tu dada.
Hapana kaka, ondoka na mic.
Da, mwanangu imekuwa mchongo sana.
Lakini sema sio mbaya kwa sababu tunajaribu kupata ili tuone. Mama, samahani mama, shikamoo mama. Samahani mama yangu, hata kidogo tu mama, sio mbaya, shikamoo.
Marahaba.
Mzima lakini. Naona mama yangu unapambana sana, una fight kuhusiana labda na watoto na maisha. Bana, kuna issue moja sisi tumepata hapa. Kuna mzungu bana alitoa kiasi cha fedha kama milioni 10 lakini alikuwa anatafuta figo.
Figo ndio nini?
Figo mama, hujui figo?
Figo ya mwanadamu?
Figo ya mwanadamu.
Alafu aha. Ili
Yaani sasa hapo inamaanisha kwa kuna pesa, yani ni kama makubaliano kwamba mtu anatoa fedha anataka kitu fulani. Kwa sisi tumeingia hivi kwa ajili ya kutafuta tuone na kuaje.
Mtu ambaye yuko tayari atoe figo lake moja kumpa yeye.
Kwa milioni 10 katoa dau kabisa.
Aishe. Figo lake limekuwaje?
Chap chap mwanangu. Wewe tukatae wani vipi lakini?
Vile vile haipingwi.
Fresh. Wewe unaitwa nani?
Wa AKA au G.
Hiyo yote jina.
Nida.
Nida. Kwa watu wanaosajili Nida iwe hapa. Sasa sikia mwanangu, sisi tuna mchongo tumepata. Kuna mzungu mmoja hivi alitupa deal sisi, ndio? Ana kama milioni 10 alafu anataka figo, inakuwaje?
Da, figo ba mdogo. Wapo watu wanaotoa, sema sasa inategemea na figo. Mimi sinajua nakunywa pombe. Kwa hiyo mimi kumgawia nakuwa uongo. Yeye anataka mtu mzima anaweza akamgawia figo.
Wewe unataka shilingi ngapi ili atoe mwanangu? Milioni 10 sio poa, afu mji wetu umechafuka Dar es Salaam hii mwanangu.
Kwa kweli kama atahitaji kwa mtu ambaye anatumia na vilevi, kwa sababu anasikia vilevi kwa mtu mwenye figo anaweza akampa mtu ambaye anahitaji figo.
Haijalishi mwanangu, figo ni figo, huwa unatumia kilevi sio mbaya.
Da, ila kwa mimi hapana.
Wewe hapa. Oa brother, wewe vipi mwanangu? Hem tuambie na wewe hii vipi? Usitufanyie hivyo kaka bana. Mbona brother kama ananizingua huyu?
Sijajua labda ana interfere, anaogopa, si unajua?
Anaovia.
Kashasikia figo kwa anaogopa sio anacheka.
Oh, umetisha sana. Oh, mwanangu, hii hapa inaitwa Foxe TV, mimi naitwa Shafiq Comedian. Bado tunatafuta ni nani ambaye anaweza kutoa figo kwa shilingi milioni 10. Mtaa umechafuka au sio mbaya, lakini tutajaribu, ngoja tuone. Mzima.
Nzima.
Uko vizuri?
Niko vizuri wa.
Naona unakula nini fresh?
Karibu.
Sasa mzee, sisi tumepata dili hapa haraka haraka. Nikasema hili dili lazima nijulishe na watu pia. So unajua hapa mtaani pia kuna mkataba kabisa mzee wangu, si ndio? Kuna mzungu mmoja yuko hospitali na ametoa kiasi cha shilingi milioni 10 lakini anahitaji figo.
Ndani figo. Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Sasa ni wewe, yani wewe hapo inamaanisha oya kila kitu paka mkataba upo, yani inamaanisha ukikubali sisi tunasaini mkataba.
Kwa hiyo hela nayo.
Mzee wewe?
Mimi.
Kweli?
Wallahi nakwambia.
Msogea kidogo hapa tu. Upate kidogo sauti yako. Swali umelisikia, lakini kuna shilingi milioni 10 mtu anataka figo.
Milioni 10? Milioni 10 ndogo.
Sasa wewe unataka shilingi ngapi angalau? Lakini si umekubali hapo?
Nimekubali ndio, lakini milioni 10 ndogo. Mimi ningetoa kweli.
Kweli?
Mama yangu kweli ningetoa.
At least unataka shilingi ngapi ambayo angalau angeweka pale wewe ungetoa moja kwa moja?
Atoe gaza milioni 50.
Ongea sawa kusikia
Kabisa hiyo.
Milioni kama 50.
kwa sauti kubwa.
Milioni 50. Kwa hiyo ikitoka milioni 50 unasaini mkataba wetu.
Sasa na saini kweli.
Sema ilikuwepo milioni 10 tu mzee wangu.
10 ndogo sana. Yaani kama milioni 40 wallahi mifigo natoa.
Oh, kama tumepata mmoja hivi sema kama naona kiwango chetu hakitoshi. Oh bro, vipi lakini?
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Safi.
Huyu mzee amekubali lakini sema ameona kiwango kidogo. Kuna kiwango kimetoka hospitalini kama shilingi milioni 10 lakini ilihitajika figo.
Da, sasa bwana figo kwa milioni 10 hela ndogo sana.
Angalau shilingi ngapi kwamba ikitoka wewe unaweza kutoa bro?
Mimi kutoa siwezi, yani mnaweza mkamtafuta mtu labda mkampata. Mimi maisha bado napenda na familia huko.
Kweli?
Mimi nina watoto, mtoto wangu yuko form 2. Ananitegemea kama hivi nikizunguka kazi zangu za daladala anakula anashiba.
Lakini huyu hapo amekubali mzee.
Sasa usiana familia muone. Na mimi. Yule muone hajitambui, mimi najitambua mzee.
Hapo ikasema kama milioni 40 tu fresh anatoa.
Sasa mimi hata ukinipa milioni 700 sitaki.
Kweli? Kwa mzee wangu kabisa.
Vizuri kabisa.
Bana, nadhani umelisikia swali letu vizuri na ili dili umeliona kwamba ni vizuri. Kwa hiyo wewe umesema kiasi cha shilingi ngapi ambapo ikitoka wewe unaweza ukatoa moja kwa moja na ukasaini mkataba.
Milioni 40 50 natoa. Fanya 50 mimi natoa.
Tunasaini mkataba. Labda mzee utawaza familia sio na nini au hayo sio juu yetu tena.
Maamuzi ni yeye mwenyewe.
Aya, sio juu yenu. Maamuzi mimi bwana.
Labda hamna familia ikaje kalaumu kwamba kwa nini hajashirikisha familia na vitu kama hivyo.
Basi nimeamua mimi.
Yeye ndo maamuzi mwenyewe, kama mtoto mdogo unamuona. Huyu sio mtoto mdogo bwana. Huyu sio mtoto mdogo. Huyu mtu mzima. Huyu sio mtoto mdogo, huyu mtu mzima. Kama kaamua hivyo ujue kaamua yeye mwenyewe. Yeye ndo anajua maisha, yeye anajua familia yake wote, yeye ndo kila kitu.
Da, Sema sasa mzee, sisi kiukweli tungetamani kufanya hivyo, lakini mkataba tulionao hata kwenye mabegi ni mkataba wa shilingi milioni 10 tu.
Milioni 10 hapana. Milioni 10 hapana.
Hiyo ndogo.
Hiyo ndogo sana. Ndogo sana.
Una labda mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu milioni 10 bana anatoa.
Hamna, hamna. Sijui. Lakini hamna. Milioni 10.
Ila wewe 50 ungefika.
Ah, 50 mimi nafika. 50 mimi natoa tu.
Oh, mzee wetu kama yuko vizuri hivi sasa tunashindwa kujua tunafanyaje, au tukamwambie mzungu aongeze mkataba nini? Kwa sababu ule mkataba upo, sema sela yake ndogo mzee wangu.
Si kama ndogo bwana basi.
Sema 10 hela ndefu kidogo mzee wangu.
Una 10 sio ndefu. 10. Sio ndefu. Nakwambia.
Da, basi sawa, na sisi tunaona mzee wangu kama tumekuwa nje, lakini japo umeelezea vizuri na sio mbaya. Oya mwanangu, kama nilivyokuambia, tembea kitaa na Foxe TV. Mimi naitwa PUMA Puma Shafi Comedian, na bado sisi tuko mtaani. Ngoja tumcheki jamaa yetu hapa wa viatu na nini. Ah, mwanangu wewe unaona kabisa, wewe si dogo janja mwanangu. Vipi lakini mwanangu?
Kama kawaida.
Sana.
Shosho.
Naona mwanangu unapambana viatu vya kike nini fresh ile sio mbaya unaua.
Ndio na.
Mwanangu, sisi tuna dili moja tumepata, alafu kuna mkataba kabisa ambao ukisaini mpungo unaingia mezani. Kuna mzungu mmoja ametoa shilingi milioni 10 lakini anataka figo.
Da, hiyo babu swala gumu hilo. Hilo babu kutoa maisha kisa hela siwezi yani. Siwezi, yani siwezi kabisa.
Hiyo haiwezi. Kumbuka una mzigo wako hapa, inamaanisha milioni 10 na kutoa hapa, kama ni kibanda utajenga kibanda unauza zako viatu fresh.
Baba, bora upambane na maisha magumu kuliko kutoa kitu chako kilicho mwilini. Yaani Mungu kakuumba kakima, yani vitu vyote vimeenea, utoe kisa pesa. Hiyo haiwezekani kabisa.
Kwa hiyo angalau hata kiasi chochote cha pesa kitoka unatoa.
Yaani siwezi nikatoa hata kiasi cha shingapi. Siwezi nikatoa figo.
Bora tukomae tu hivi hivi mwanangu wewe.
Yaani bora nikomae kibishi babu. Nitaishi, nitakula, si unajua? Kuliko kutoa kitu nilicho nacho mwilini mwangu, siwezi.
Da, ona kama mtaga unakaa huku Mwenge au unakaa wapi?
Ana kamba gara babu.
Unakaa Mbagala.
Eh.
Da! Oya mwanangu, sema imekuwa mzigo mkubwa sana kupata. Oya Masai. Vipi lakini Masai? Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Nimekuona umetoka kwenye umetoka Kingi pale.
Ya.
Sasa si kuna deal moja tumepata hapa. Kwa hiyo nikaona si mbaya kuwajulisha na vijana wenzangu. Unajua sometimes fursa inatakiwa ujulishe pia na wengine, si ndio? Masai, kuna mzungu amejitokeza ametoa shilingi milioni 10 lakini anatakiwa utoe figo.
Ah, nitoe figo.
Figo eh.
Ah, thamani ya figo yangu hailingani kabisa na milioni 10.
Unataka at least shilingi ngapi ili kama ikitoka unaweza ukatoa figo?
Hata bilioni 1 siwezi kutoa hata kwa bilioni siwezi kutoa.
Masai, kumbuke ikitoka una saluni yako pale itakuwa kubwa. Itakuwa kubwa, milioni 10 sio poa.
Ah, lakini sasa figo yangu, thamani ya figo yangu kwa kweli sioni kitu chochote ambacho kinalingana kinaweza kununua figo yangu.
Masai, maisha magumu haya.
Figo yangu ina thamani kubwa sana. Haiwezekani.
Ko at least hata shilingi ngapi ile ambapo ikitoka wewe unaweza ukatoa kwamba bana at least hii pesa mimi nimepata naweza nikatoa figo.
Yaani hamna hata unipe trilioni.
Masai, basa Masai sio mbaya.
Haya, poa.
Ah, poa. Oh, anaona kama mtaani pagumu lakini sio mbaya. Bana tuko Mwenge mpakani. Tuko Mwenge mpakani na tunajaribu oa mwanangu ehe, kuna washikaji wale pale wa bodaboda, hebu tu wenzao wale. Tunaweza tukapata 1 2 3. Tunajua lazima tupate vitu vingi. Sema Masai umetisha sana. Bana, huu hapa ni msimu wa pili. Hii hapa inaitwa Foxe TV. Mimi naitwa Shafi Comedian alafu wa jiji, si ndio? Bana, tuko na wanetu wengi sana. Tunataka tupate contact nyingi ambazo tutajua ni jinsi gani tutakavyozungumza nazo. Brother, vipi lakini hapo? Fresh bro. Naweza nikawatembelea kidogo hapo? Si kwa ubaya lakini fresh lakini bro.
Shwari.
Kwa sababu haina ubaya vipi lakini?
Fresh.
Bro, ukiachana na mambo yote, si kuna dili moja tumepewa tukasema lazima tu tunajulisha na watu mtaani, si ndio? Kuna mzungu mmoja ni dogo janja tu amejitokeza ametoa shilingi milioni 10 lakini alikuwa anataka figo.
Ah, mimi siwezi kutoa.
Kwa nini huwezi kutoa figo sasa?
Figo bwana ndo kila kitu kwa binadamu.
Lakini ufi.
Hata kama haufi, lakini ukibaki na ile figo moja halina nguvu zaidi.
At least unataka shilingi ngapi ili figo uweze kutoa?
Hata kwa pesa yoyote siwezi kutoa figo.
Brother wewe?
Hata mimi siwezi.
Bro, milioni 10 tunabadilisha maisha, kuna boda boda mbili hapo.
Ah, siwezi, siwezi, siwezi. Bora bora nitatafuta hela nyingine nitanunua, lakini figo sitoi.
Bro.
Eh?
Unajua usiongelee hivi baadaye ukaanza bora ningekubali tu. Hii fursa.
Hapana, hapana. Hiyo fursa hiyo labda kwa wengine, lakini binafsi hapana.
At least ni pesa ngapi ambayo inaweza ikatoka kwamba hii akitoa mimi natoa?
Ah, siwezi hata atoe shilingi ngapi siwezi kutoa. Kweli.
Bro, hii da kuna maisha magumu sana.
Maisha magumu lakini tutapambana nayo hivyo hivyo.
Kweli?
Kweli.
Bro, ila wewe vipi lakini?
Ah, siwezi. Yaani
Huyu bro kama anajifikiria hivi.
sio kama najifikiria. Hata kama maisha yawe magumu vipi. Ndarudi nyumbani nitalima.
Lakini figo haiwezi kuchomoa.
Siwezi kuchomoa. Ndarudi nyumbani.
Unajua tunakuwa tunaongea hivyo bro, lakini kiharaka haraka unajua milioni 10 ni pesa nyingi afu kibongo bongo hapa. Inakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ni kweli ni hela nyingi, lakini sasa kwa nani, kwa wewe mwenyewe binafsi ni hatari kwako. Huwezi jua hiyo moja, hizo kati ya hizo mbili labda moja ni mbovu inasaidia ile nyingine, kwa hiyo inaweza ikawa ni shida zaidi kwa upande wako.
Au sio?
Hey.
Oh, tutapata kweli mzee wa kazi? Eh? Da. Zidi kutafuta tuone kwamba watu gani ambao tunaweza tukapata angalau. Bro, samahani kidogo. Hey, father, shikamoo. Fresh lakini bro.
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Kaka za wewe?
Salamu.
Fresh. Bro, kuna kitu kimoja bana tumepata ni kama dili. Sasa tukasema ngoja bana tujulishe na watu huko mtaani vipi tunaweza tukapata maneno mawili matatu. Kuna dogo janja mmoja yuko hospitali lakini ni mzungu. Alitoa kama milioni 10 lakini alikuwa anatafuta figo.
Sasa figo atapataje? Kuna viwanda vya figo hapa?
Na viwanda sasa ndio hivyo tunaingia mtaani kaka.
Maana uko ukitafuta figo maana yake uko kuna viwanda vya uzalishaji wa figo. Sasa kama hamna maana yake anataka atoe mtu mzima okay.
Sasa ndio maana kuna pesa.
Akitoa akiweka Kiswahili, si anaweza kaongea Kilugha hapa. Mzungu akaongea Kizalamu.
Kwa bro hapo kwa kweli hapo inaweza isiwezekane.
Haiwezekani rafiki yangu. Labda kama atarudi kwao akaweke. Lakini hapo sasa mimi nimtolee figo yangu nimwekee, inawezekana kweli?
Lakini ndio maana kuna pesa kaka hapo.
Hata kama ni pesa, huwezi ukajaribu uhai wako kwa ajili ya pesa.
Kweli kaka?
Haiwezekani. Labda
Labda at least waweke shingapi shingapi ambayo kwamba hii at least naweza nikatoa kugumu wa maisha da hapa kweli.
I say, sikiliza nikwambie. Usiangalie maisha ya kwamba nabadilisha leo, kesho inakuaje. Unaweza kupewa hata milioni 10 safi au 30. Umetoa figo yako, umebaki na moja. Hiyo moja kashindwa kusupply, zimezoeleka mbili. Hii moja kashindwa kufanya kazi vizuri, na umeondoka.
Umetembea kweli.
Hapo umeenda kuchukua kiwanja mbinguni huko. Kwa hiyo bwana, masuala ya figo hiyo haiwezekani. Labda kama inawezekana, kuna vijana mtaani wanazurura, inawezekana kutoa, lakini sidhani, lakini sidhani.
Au sio? Basi sawa kaka, haina shida. Sisi ngoja tujaribu kuzunguka. Tuna washikaji wengi sana hapa mtaani. Tutajaribu tukupata. Oa, twenzao mwanangu. Tuna wazee wa kazi hapa, washikaji wengi sana. Sana.
Kamili.
Bomba.
Ongea na mshikaji wewe.
Oa, niambie mwanangu.
Kama fresh.
Uko vizuri? Oa fresh lakini wewe.
Kama kawaida.
Bomba. Sasa sikia mwanangu, mimi naanza na wewe chap chap hapa. Sikia, kuna issue moja si tumepata, kuna mkataba kabisa, inamaanisha ukikubaliana na mkataba una saini, mzigo unaingia. Kuna dogo janja moja ni mzungu yuko hospitali. Alikuwa ametoa kiasi kama cha shilingi milioni 10 lakini alikuwa anataka figo.
Rudia tena.
Kuna mzungu mmoja yuko hospitalini ni dogo janja. Figo yake moja imefeli lakini ametoa kiasi cha shilingi milioni 10 anataka figo.
Mifugo yangu sasa kutoa paka mama aruhusu.
Mama ruhusu.
Sijaruhusiwa kutoa figo.
Bro, wewe vipi?
Ah, baba figo haitoki baba. Ngumu sana.
Kwa nini?
Ah, figo haitoki.
Bro, kumbuka da hapa maisha magumu sana. Unajua milioni 10 na kutoa kwenye nafasi moja kupeleka nafasi nyingine.
Kweli. Kweli unaweza kupata milioni 10 ukala bata miaka 2 ukateseka miaka 7.
Oh, milioni 10 unaweza ukachukua kibanda kama hivi vikawa vitatu.
Acha wewe. Mifugo yangu mwanangu haiuzwi.
Bro, wewe umesema labda shilingi ngapi unaweza ukatoa kwa haraka haraka? Kaka, kwa wewe.
Kwa mimi? Kwa mimi mpaka wazazi waruhusu kwanza.
Nimesikia milioni 300 umeongea.
Milioni 300?
Kuna mkataba kabisa inamaanisha milioni 10 ipo nje nje.
Ndogo sana milioni 300.
Kiasi kama cha shilingi ngapi ambacho kinaweza ikaruhusu chap chap ili ukawa vizuri?
Kwa sasa hivi bado sana.
Au sio? Oya, kama hatupati hivi afu hatuelewi. Oya basi poa mwanangu, sio mbaya mwanangu, au sio? Next time. Fresh mwanangu. Oh, sio mbaya. Ah, sio kwa ubaya lakini faza. Vipi lakini?
Mambo vipi?
Uko fresh?
Niko fresh.
Bomba kabisa.
Bomba kabisa mwanangu.
Si bana, tumepata dili haraka haraka mzee wangu, nikasema ngoja hili dili pia niliweke mtaani. Si kwa ubaya lakini kuna mtu mmoja ni mzungu yuko hospitalini. Figo yake moja imefeli lakini walikuwa wametoa shilingi milioni 10. Kama kuna mtu anaweza kutoa figo, vipi?
Sijajua kwa kweli. Figo kutoa? Kazi sana.
Kwa nini mzee?
We, haiwezekani kutoa figo rafiki yangu.
Maisha yetu haya tunaona jinsi yalivyo duni hapa tunahangaika.
Hata kama maisha ya dunia mimi nitoe figo kweli? Haiwezekani baba. Hicho kitakuwa ngumu sana.
Kaka wewe vipi hapo lakini? Kwa hapo haiwezekani kaka.
Haiwezekani kaka.
Kabisa.
Nisamee kwa hilo.
Miaka 100.
Miaka 200.
Bana, nadhani tumepata mawazo mengi sana mtaani na umejua kwamba vitu gani ambavyo vinaendelea mtaani. Swala la kupata figo imekuwa kipengele sana. Bana, huu hapa ni msimu wa kwanza wa Tembea Kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa Shafiq Comedian Puma wa Jiji. Bana, usisahau kucomment, kusubscribe pamoja na kushare uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata video zetu kana na kujua mambo ya mtaani yanaendelea. Ni next time utakujulisha tutakuwa na nini. Ciao.